Yesu Kristo alikujia kila mtu.
Lakini ni wewe tunalaumu.
Mtume tukichelewa Rafa atakuwa kwa shida.
Ni wewe tunalaumu. Mimi ni wewe nalaumu. Nilikuwa hapo na nakumbuka mzuri sana ukiambia Rafu.
Kijana, unaongea ama unataka kupigana na mimi?
Sio kupigana na wewe. Mimi nakueleza ili unielewe. Jameni, ai.
Hiyo ni kunieleza ama ni kugombana kijana?
Si kugombana.
Umejawa na kiburi.
Hata si kiburi. Ni wewe au nielewi.
Kijana.
Ai.
Umefika
Hi guys. Hai, sasa ni asubuhi. Tumetravel usiku yote. Bado hatujafika kwenye tunaenda. Sasa nashindwa aje. Kwenye tuko sasa hivi hata sioni kama tuko safe sana pia.
Lakini better na
Unajua imebidi tu tukuje hapa.
hapa. Unajua hapo kwa gari mtu anaweza tufuata.
Tungefanya aje?
Hata sijui hiyo vile tumeshuka hiyo gari. Ishakoma sasa. Sasa imebidi hatuwezi kukaa mahali pamoja tu. Juu hatujui ni wakina nani wanaweza tufuata nyuma. Inabidi kwanza tujifiche kidogo tutoke nje ya gari. Hata sisi usalama wetu bado pia iko mbaya pia.
Lakini hiyo gari imekwamishwa na nini? Si iko sawa, si tuko mafuta.
Hata mimi sielewi, siko na mafuta.
Eh.
Hiyo gari kuna shida fulani. Sasa shida yenyewe hata tujui ni wapi.
Sasa shida ndio hatujui ni gani.
Na pia mahali tuko hakuna garage, hakuna mahali place tunaweza, kuna mtu mwenye tunaweza ita akuje atutengenezee gari.
Hakuna hata fundi hapa hii place.
Juu hakuna mtu mwenye tunaamini saa hizi.
Si before tuendelee kuongea tuombe kwanza. Kevo hata hujai tuombea kwanza leo. Hujai tuombea.
Tuombe.
Haya omba Kevo.
Tuombe leo.
Haina shida. Fungeni macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesema ni asante kwa asubuhi ya leo Baba. Nimesema ni asante kwa kuwa nasi usiku wote Baba. Nimesema ni asante kwa kutulinda Baba. Nimesema ni asante Baba kwa kutuonyesha hii siku Baba. Tunapoanza hii safari Baba na kuiendeleza Baba, umekuwa na sisi. Naomba ukae pamoja na sisi Baba, usituache. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Wacha ni vizuri kuanza siku na maombi.
So tutafanya aje? Tufanye aje sasa?
Unajua ile shida iko yenye imetokea ni moja. Map ndio imetupoteza.
Map sasa ndio imetupoteza kabisa sasa.
Lakini si Kevo, wewe ni kama si ulikuwa unajua barabara ama hujui barabara vizuri?
Map. Ya siwezi kumbuka mzuri sana lakini map ndio imetupoteza.
Na sasa map ndio imetupoteza. Map inatuzungusha tu.
Unajua barabara ni mrefu na map yenye tuko nayo inatuzungusha tu.
Inatuzungusha tu, haitupeleki ni direction poa.
Haitupeleki direct. Itabidi mpaka hapa mahali bado hata tukifuata hii map bado pia itatupoteza tu tena.
Huko tukienda bado tutapotea.
Sasa hapa hivi tumekaa tuongojee sasa tujue vile tutafanya kwanza.
Tuone.
Kwanza tushughulikie gari. Hiyo gari na hata ina iko na vitu za kuifungua ndani.
Vitu za kufungua zinafaa zikuwe.
Sisi hatukufikiria tuangalie.
Sasa huwezi jua hiyo gari inakuwa kitu inaikwamisha iko na wapi, hata tujui bado.
Umeanza tu safari afu gari inakwama tu yenyewe.
Hiyo gari imetupea stress. Shida, unasikia shida? Toka jana usiku.
Tumeona shida bana. Shida nayo tumeona.
Saa hizi ndio hiyo imekuja imekwamia huku, imefika tu hapa ikakwama. Na hiyo place iko far basi.
Na hii place iko mbali, si karibu.
Iko mbali.
Sasa mnaona tufanye aje basi?
Iko mbali. Ile tu ni kuweka Mungu mbele.
Hapo ni kuomba.
Kuweka Mungu mbele. Halafu tumweke kwa maombi pia.
Yeah. Bado unaona vile tunakaa hapa bado tuna waste time.
Tufanye hivi.
Haya.
Hata mi bado mtoto wangu bado pia ako huko. Unaona mi sina simu. Na ile simu ulianga password.
Sasa sijui kama umekumbuka password ama by the way hujakumbuka password bado.
Kevo unafaa kuwa umekumbuka password.
Ndio nilikuwa nimesema
Hao watu si mnajua.
Haukumbuki password hiyo?
hiyo simu hebu leta simu.
Hiyo simu mimi niko nayo hapa.
Hii simu
Haukumbuki password?
Ndio hata haijazima, nilikuwa nafikiria imezima.
Mimi. Nzuri hata iko na moto ya kutosha.
Moto iko nayo lakini
Haijazima, si ndio?
Hadi jazima.
Kevo, kwani huwezi kumbuka password ya hii simu hata kidogo tu?
guys, as you can see bado tuko na ile simu.
Si ndio najaribu kufikiria hii maneno ya hii simu.
Shida tulifanya tuliacha hii simu ikalock. Sasa unaona.
Sasa tuliweka mapassword mingi zikafunga.
Na haifunguki.
Sasa sijui vile tutafanya, lakini bado na mtanipea tu time bado nifikirie. Nikumbuke juu na hiyo nini password nikikumbuka tutakuja tu kuweka. Umeelewa?
Hebu jaribu kukumbuka. Jaribu kukumbuka hiyo password itatusaidia.
Mimi
Hata mimi nimechoka.
Umechoka?
Lakini sasa tutafanya aje?
Hiyo safari ndio imekuwa mrefu.
Safari imekuwa refu.
Juu kama hatujalala saizi bado nasikia nikaa nahitaji bado tu kupewa tu nafasi nipumzike tu kidogo, nikumbuke hii password. Nyinyi bado pia mnataka kupumzika.
Mimi nasikia hata nimechoka. We.
Maji yenye tulikuwa tumebeba hatuna maji ya kukunywa hata saa hii.
Maji iliisha yote.
Na hapa hakuna mahali tunaweza pata maji. Ndio tuko kwa forest bana. Hii password.
Ndio. Najua mmetaabika sana, mmekuwa kwenye janga.
Vinai, usiogope, karibia ni mtume. Karibia ni mtume.
Karibia hapo.
Msiogope,
Karibia Vinai, ni mtume.
Wewe karibia, wewe nitangulia bwana.
msiogope. Mimi si mbaya,
Enda pale.
Tangulia.
Huyu si mtu mbaya.
Aha.
Kuja Vinai, kuja.
ila nimekuja hapa
Mtume.
kuhakikishia kwamba yote yatakuwa sawa, ila msiwe na uoga. Najua mnapitia changamoto,
Huyu ni mtume.
mmepitia changamoto
Eh?
na safari isiyo na furaha hata kidogo, lakini msiogope hata kidogo, kwa kuwa Mungu yupo nanyi.
Sawa. Mtume.
Ndio,
Lakini nikuulize. Saizi tumechoka. Tumekuhitaji kutoka jana maombi hauonekani. Sasa ndio unatokea.
Kevo, umeomba kweli wewe?
kiza nikwambie
Eh?
kijana, kiza nikwambie,
Eh. Eh.
nataka ujue kama ingekuwa neema ya Mungu basi singekuwa nanyi hapa. Kama siyo neema na upendo wa Mwenyezi Mungu singekuwa nanyi hapa. Kwa hivyo usiwe na kiburi na usiwe mtu wa kibinafsi ambaye anajipenda.
Sio hivyo mtume. Rafu ako kwa shida. Mtoto wangu ako kwa shida. Tumepitia changamoto kubwa sana kutoka ya jana usiku.
Ndiposa nakuambia nisikize. Nimekuambia hapo awali, usiwe na ubinafsi. Namaanisha haya nikisema hivyo. Kumbuka, kuna watu wengi walio na shida. Kuna watu wengi wanapitia changamoto ya kimaisha. Kuna watu wengi wamefunikwa na nguvu za kigiza. Kuna watu wengi wanapitia haya ambayo mnayapitia.
Mtume, watu tumekuwa tukiomba pamoja, lakini sasa haukuwa pamoja na sisi. Ulikuwa wapi wakati tunakuhitaji?
Kevo, kuja.
Nisikize kwanza. Nisikize kwanza kijana. Nataka upate huu ujumbe vizuri sana. Na uwe kijana ambaye anatega masikio. Usiwe tu unaropokwa. Kiza nikueleze. Kuna watu wengi wanapitia shida kama haya ambayo mnayapitia sasa hivi. Kuna watu ambao wanapitia changamoto ya kimaisha.
Uliahidi
Kiza nikueleze kijana. Kwa hivyo kazi yangu ni kusaidia watu wengi, ila sio nyinyi peke yenu. Kuna watu wengi bado wako na shida. Kwa hivyo ukiniona kama sijafika hapa, usijiniona kama siko nanyi, kama hujaniona kama tuko pamoja, hivyo usinilaumu. Jua kwamba nami pia nina kazi ya kufanya. Nina watu ambao nastahili kuwasaidia. Nina watu ambao pia wanapitia changamoto. Nina watu ambao pia wako na shida. Kwa hivyo hiyo ndio maana sijakuwa nanyi. Kumbuka nawasaidia wengine pia.
mtume, lakini naweza jieleza.
Jieleze.
Ulikuwa umeahidi Raf utakuwa pamoja na yeye.
Ndiyo kijana,
Mbona imefikia mpaka saa hizi hayuko pamoja na yeye?
shida ni hauna masikio, shida ni hausikii. Nakuambia hivi kijana, nakueleza, narudia, nasaidia wengine pia, sio nyinyi peke yenu.
Rafa amepigwa risasi ya tumbo na hatujui kama ako uhai saa hizi vile tunaongea hivi na wewe.
Na ana bleed mtume.
Kijana, mimi najua yote ambayo yanaendelea, najua yote ambayo yanaendelea.
Si umuelezee anielewe.
Okay, mtume. Tuko na shida kubwa sana. Raf saa hizi mali yako ako hatari, yani ana bleed, alipigwa risasi.
Gari haina
Gari imeharibika, mali tuko hapa tuko stranded, tumekwama.
hata ni kutoka, tumetoka kwa hiyo gari. Tusije kufuatwa nyuma. Angalia mahali tuko, hii place hata hatujui ni gani.
Mimi
Tumefuata map.
Hatujui mahali tuko ni wapi. Map imetupoteza pia.
ndiposa nawaambia mimi ni mtume, yote ambayo mnanielezea.
Wewe ni mtume sikatai, lakini mbona utuelewi?
Kijana, kijana,
Eh?
nimekuita mara ngapi? Sikiza niwaambie, najua shida ambayo mnayapitia, najua yale yote ambayo Rafa anapitia, ndiposa nimekuja hapa.
Mara tatu.
Kwa hivyo ukiona nimechelewa, basi nawaeleza, narudia, kuna wale ambao pia wanapitia changamoto kama haya haya, naye kazi yangu kama mtume ni kuwasaidia pia. Sikutumwa hapa kuwasaidia nyinyi peke yenu, nawasaidia nyinyi wote. Sitaki kuwa na upendeleo, sitaki kusaidia mtu ya familia moja peke yake, nastahili kusaidia watu wengi, watu wote. Kumbuka hata Yesu Kristo alikujia kila mtu.
Lakini ni wewe tunalaumu.
Mtume, tukichelewa Rafa atakuwa kwa shida.
Ni wewe tunalaumu. Mimi ni wewe nalaumu. Nilikuwa hapo na nakumbuka mzuri sana ukiambia Rafa.
Kijana, unaongea ama unataka kupigana na mimi?
Sio kupigana na wewe. Mimi nakueleza ili unielewe. Jameni, ai.
Hiyo ni kunieleza ama ni kugombana kijana?
Si kugombana.
Umejawa na kiburi.
Hata si kiburi. Ni wewe au nielewi.
Kumbuka mimi sio binadamu wa kawaida. Kumbuka mimi sio rika yako. Kumbuka mimi ni mtume wa Mungu. Kwa hivyo kazi yangu ni kuja kuwashughulikia watu wote.
Na sasa juu gari imeharibika, unataka tufanye aje sisi?
Hatuwezi songa mahali mtume. Gari imeharibika.
Kijana, kijana, kijana,
Ukasema utasaidia Rafa. Ai! Ai!
wewe umesumbua watu sana.
Ai!
Wacha kiburi, wacha kiburi.
Ai! Ai!
Kama mtoto ambaye anasikiza maneno, umesumbua sana kijana.
Ai! Ai! Ah! Ai! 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 Ah!
Sasa tutasaidika aje?
Nimekuja hapa kuwasaidia, ila wewe umegeuza, unanigombana, unanigombanisha, nami nimekuja hapa kuwasaidia.
Ah!
Naelewa changamoto ambayo mnapitia, unanilaumu kuwa mbona sikukuwa nanyi. Nikakueleza vizuri, nasaidia watu wengi, kuna familia wengi wanapitia changamoto mnayapitia.
Ai!
Kwa hivyo sitaki kuwa na upendeleo, sitaki kutegemea pande moja, kwa sababu mimi ni mtume wa watu wote, nasaidia pande yote. Kwa hivyo kaa kijana ambaye anasikiza maneno na kuelewa maneno.
Sawa mtume, sikiza.
Wacha kufanya shetani ya kutumikia na ulishabadilika.
Samehe.
Kijana, umesikia? Umesikia?
Ai.
Sikiza maneno.
Nisamehe. Ni hasira tu.
Hiyo ni hasira ya kishetani. Basi itakuondoka leo, itakuondoka leo, itakuondoka leo.
Ai.
Wewe unashinda mwenzako na nini? Mwenzako yuko hapa ametulia tuli, ananisikiza. Wewe na kiburi yako na ushenzi yako hutaki kunisikiza. Usikubali shetani akutumikie. Leo ulishamjua Mungu vizuri.
Mtume tusaidie tu. Na nisamehe.
Najua.
Mtume msamehe, tusaidie tu tafadhali.
Nisamehe tu, tusaidie tu vile tunaweza pata raha.
Simama, umesamehewa.
Imetosha mtume.
Usikubali tena shetani akutumikie.
Simama.
Umesamehewa, lakini usimpe na shetani nafasi kwenye maisha yako. Kumbuka si wewe unanena. Kwa hivyo umesamehewa.
Anza safari upya.
Asante.
Kwa hivyo vijana wangu nawaeleza kuwa naelewa kuna shida mmepitia, gari imewasumbua.
Gari imetusumbua sana hata
Kijana, kaa kijana ambaye anamwamini, anakae na imani kwenye Mungu. Sawa? Na kijana wewe pia usiniogope, usikae mbali, usiwe na uoga, sina ubaya na nyinyi.
Ni sawa mtume, nimekusikia.
Nimekuja hapa kwa ajili yenu na niliwaambia tena nawaambia nitakuwa nanyi hadi dakika ya mwisho. Hakuna kibaya kitakachomfanyikia Raf. Kwa hivyo shida ambalo liko kwenye gari lenyu,
Gari?
ndiyo kuna shida ambalo liko kwenye gari lenyu.
Hiyo shida ndo hata tujajua ni gani mtume.
Hao watu ambayo wanawaandama, wanawafuata sababu kuna kitu wameweka kwenye gari, popote mwendapo wanajua mko wapi, na gari pia ita shida. Kuna pale ambapo hapo inaitwa boneti.
Ai.
Boneti, kwenye boneti hapo chini basi wameweka chombo fulani.
Chini ya gari.
Hiyo chombo ya boneti,
Chini ya gari.
Kwa bonnet mbele ya gari.
Kevo hujui bonnet wewe?
kijana kama kijana ambaye anasikiza maneno,
Nimekuelewa.
bonnet chini hapo kuna kitu ambacho kimewekwa. Popote mwendapo wanajua mko wapi, na pia gari itakuwa ita shida. Kwa hivyo ninawaamuru kuwa, wananisikiza?
Tunakusikiza, tunakupata.
Tunakusikia mtume.
Nikitoka hapa mtafanya haraka iwezekanavyo.
Na
Ongoja kijana, shida yako ni gani?
Kevo utachapwa tena.
Ai! Ai!
Kevo, si utulie sasa, wewe utachapwa tu.
Ai! Ai!
Wewe utashinda tu umechapwa, si utulie.
Kijana tulia, wacha kiburi na ujinga ambazo umejawa nazo. Wacha ujinga,
Tulia tu wewe, wacha kuwa na nini, wacha kuwa na haraka.
wacha kukubali tena kutumikie.
Kevo ni nini?
Kwa hivyo nawaeleza tena, kwenye gari yenyu kuna chombo ambacho kimewekwa kwenye boneti hapo, inafanya wale ambao wanaandama wajue mahali ambapo mko, mahali ambapo mko. Tena inafanya gari hiyo ikose kwenda.
Mtume, nikuulize, ni kitu inakaa aje?
Ndio, ni chombo fulani ambacho inakaa kama kamba hivi, nali si kamba, sio kamba, inakaa kama kamba.
Ah.
Kwa hivyo ninawaamuru, nitapokutoka hapa nikimaliza kuwapea ujumbe wangu, muondoke haraka iwezekanavyo, muende hapo kwenye gari yenu mkaliondoe hilo kitu, la sivyo basi bado mtajipata kwenye changamoto nzima katika safari yenu ya kumwokoa Raf.
Mtume, tunaweza shika na mkono ama itatuharibikia?
Hakuna, kuna nguvu za Mwenyezi Mungu. Basi mimi ndo nawaamuru mwende mkalitowe, hakuna chochote ambacho kitawafanyikia.
Tukishaitoa ni tuitupe tu ama tuichome?
Muichome. Ndio. Basi Raf bado yuko hai, na mimi najaribu juu chini na nguvu Mungu aliyenipa kuwazubaishe wale watu, na wajaribu kuwazubaisha ili wasiweze kumwangamiza. Nanyi kazi yenu kama binadamu wa kawaida ni kwenda pale haraka iwezekanavyo ili muende mkamuokoe Raf. Nitakuwa nanyi dakika ya mwisho, msiogope.
Tumekuelewa. Asante mtume.
Nitajaribu juu chini, nijaribu kuzuia yale yote ambayo wanapanga kumfanyia Raf. Ninawahakikishia kuwa Unasikiza?
Eh.
Kwa hivyo Raf bado yatoa damu,
Eh.
hayuko sawa hata kidogo. Nami kazi yangu ni kuzuia wale watu ili wasiweze kumwangamiza. Kwa hivyo mfanye haraka iwezekanavyo ili muende mkamuokoe Raf, la sivyo
Eh.
Tumekuelewa.
mtaharibu maneno.
Eh.
Muende haraka iwezekanavyo, sababu hali yake sio hali tena. Hali ya Raf sio hali tena, sio yule Raf ambaye mnamjua.
Eh.
Kwa hivyo kazi yenu kama binadamu wa kawaida ni kuharakisha ili muende mkamuokoe. Kwa hivyo ninawaamuru muondoke hapa haraka iwezekanavyo.
Eh.
Kwanza muende mkatoe hilo chombo ambacho nimewaambia.
Sawa.
Ya pili, muondoke haraka iwezekanavyo, mfike pale, nitawapea direction vizuri, nitawapea mahali yuko, lakini siwezi kutaja hapo hiyo jina hapa, kwa sababu bado pia msiamini mtu yoyote.
Eh. Eh.
Bado kuna wale watu ambayo wanawajua
Mm. Mm.
hawezi watakia mazuri. Kwa hivyo nikitaja mahali pale, basi bado mtakuwa kwa shida. Mimi mwenyewe nitawapea njia, mwelekezo pale ambapo Raf yuko. Kwa hivyo muondoke haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Nawaweka katika jina la Yesu Kristo, msafiri bila uoga.
Amen.
Eh.
Koja Kevo. Mtume, kuna vile tukienda mguu ni kama brakes inajishika, like mguu ya side ya right haiendi zote mbili. Na tuko karibu na fundi, tutafanya nini?
Kwa hivyo mfanye hivi haraka iwezekanavyo, basi mkatafute fundi.
Fundi hawako karibu mtume.
Fundi hauwezi kosa. Msonge hapo karibu penye umeweka gari, mkaulizia haraka iwezekanavyo. Lakini kabla ya kutafuta fundi, hakikisha kuwa mmetoa hicho chombo.
Mtume, mahali tumeweka gari hakuna mtu anapita. Tutaulizia nani?
Ndio nakwambia mimi ni mtume, nikishakwambia fanya yote ambayo nimekuambia utapata fundi.
Twende, twende.
Mtume na Kevo amekuwa akitusumbua sana.
Kwa hivyo nishamuongelesha, nishamuokoa kwenye hiyo njia ya kutumikiwa na shetani. Kwa hivyo Kevo,
Eh.
sasa hivi kaa kijana mzuri anayemtii Mungu, usiwe kijana msumbufu.
Eh. Sawa. Sawa.
Kwa hivyo kikuwa kijana msumbufu, basi nitakuja tena na utapata vinyaunyo, vichapo, viboko.
Eh.
Kwa hivyo kaa kijana ambaye anatii, saidiana na wenzako, usisumbuane.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hivyo muondoke haraka iwezekanavyo basi, sababu Raf hali yake sio hali tena, hali ya Raf sio hali tena.
Haya. Eh.
Haraka iwezekanavyo.
Eh.
Asante mtume.
Kumbe hizo vitu ziko na uchungu bana.
Kevo, nilikuonya usikiangi.
Hey, mimi nasikia uchungu.
Sasa unajua pia ulikuwa unajibizana na yeye. Unajibizana na mtume.
Na nilimwambia tu. Lakini asikiangi.
Lakini ameniumiza bana.
Sasa tufanye aje?
Nasikia uchungu.
Inafaa tuende, amesema tuende haraka.
Na vile mimi nawashwa.
Sasa tutatoa wapi meka?
Eh? Na sasa hiyo kitu unajua inafaa tuchome pia.
Sasa.
Amesema tukitoa tuchome. Tutafaa tutafute pia moto, tutachomea wapi?
Kuchoma haina shida, ni kama kuchoma si issue kubwa kama kutafuta meka.
Eh.
Tunaona place tuko vile kuna
Eh. Lakini mimi nasikia uchungu hizo bana. Hizo manyama.
Sasa wewe ungemjibu, ulikuwa unamjibu.
Nilikuonya wewe usikiangi maneno, nilikwambia.
Bana,
Unajua Kevo amekuwa ni kama umekuwa na hasira.
Ni kama wanabishana.
Ni kama unabishana na yeye sasa ndio maana alikuwa anakupiga.
unajua ni kwa nini nimeleta shida hivyo?
Eh.
Juu alikuwa amemwahidi atakuwa pamoja na yeye.
Anyway, tukatafuteni mechanic.
Ningefanya aje? Ndio maana nimekuwa na hiyo uchungu. Yeye ndiye aliahidi na mdomo yake. Eh?
Sasa tutafanya aje?
Lakini si anajua kitu anafanya. Kevo unabishana na mtume.
Ndio sikatai, lakini sasa hivyo vile mlikuwa mnasema ati tuongojee.
Alafu Kevo anasema amekuwa akiomba. Ulisikia Kevo akiomba?
Kevo kuomba. Ungesema tu kweli, hata ndio maana amekasirika kumpiga.
Eh.
Ungesema tu kweli au kuomba.
Sasa unajua ile kitu iko tutafanya. Mimi bado nahisi uchungu.
Sasa tufanye aje? Utahisi uchungu ama tutaenda?
Twende.
Tutaenda.
Hmm?
Tutaenda.
Tuende tuangalie venye tunasaidika. Juu sasa hapo tukisema unasikia uchungu hapo utasaidika. Unajua jamaa unge.
Lakini vile tutatoa wapi message?
Ha?
Tutatoa wapi message?
Sasa yeye amesema tuende tu.
Wewe amesema
Amesema tu tuende, sijui nini, maybe anaweza kuwa anajua venye amefanya mwenyewe.
Wende utachoma.
Jana tunasikia nimemwambia, tutachoma haina shida.
utachoma.
Tutachoma haina shida. Sio amesema ni hiyo kitu tunatoa alafu tunachoma. Ama haina shida tutachoma tu.
Guys, oneni place tuko, mimi hata nashangaa tu. Shetani anatuandama usiku.
Unajua at least tumepata suluhu, so at least.
Pata pata pata.